Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo kuelekea ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League AFL ambayo inaenda kutarajiwa kuanza kwa siku za hivi karibuni. Ni mchezo wa kwanza ambao unaoenda kupigwa katika ardhi ya Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Robertinho Oliveira amezungumza mengi kati ya yale ambayo aliyoweza kwenda kuyazungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano huo kuelekea kwa kuanza kwa mashindano hayo. Miongoni mwa yale ambayo aliyoyazungumza Robertinho Oliveira kuelekea katika mchezo huo ni kuhusiana na hali halisi ya kikosi kwa usalama na kwa baadhi ya wachezaji wapo katika uhali gani, lakini kocha Robertinho yeye ameeleza na kuambia waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo, kwa maana kwamba baadhi ya wachezaji wamesharejea katika timu yao kutoka katika majukumu yao ya timu ya taifa katika mataifa yao, na si wengine ni Chota Clatous Chama amesharejea nchini Tanzania na kuendelea na program za mazoezi kuelekea katika ufunguzi wa michuano hiyo. Lakini vile vile ameweza kumzungumzia Inonga Baka Varane, naye pia amesharejea kwenye kikosi hiko cha Simba. Lengo ni kujiandaa na kujiweka madhubuti kabisa kuelekea katika mchezo huo wa ufunguzi kwenda kwa kabili Al Ahly. Lakini si wengine amemzungumzia Aubin Kramo, ni kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast, na yeye pia amesharejea. Sintofahamu iliyokuwa pale mwanzo kuhusiana na hali ya afya kwa Aubin Kramo, baadhi ya wadau walikuwa wanasema kwamba hali ya afya ya Kramo bado haipo katika uzuri zaidi, lakini kocha Robertinho yeye amewaeleza waandishi wa habari kwa maana kwamba Aubin Kramo yupo katika hali nzuri na huenda ikawa heri kesho katika mchezo huo wa ufunguzi wa mashindano haya ya African Football League anaenda kwenda kumwanzisha katika mchezo huo. Lakini kuna baadhi ya sintofahamu kuhusiana na taarifa hiyo kwa Aubin Kramo, wengi wao wanatamani kuanza kwa Aubin Kramo. Na vile vile katika mazungumzo hayo na waandishi wa habari hii leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku kocha Robertinho Oliveira yeye akiwaeleza na kuambia waandishi wa habari, tunaenda kucheza mchezo mgumu na tunaenda kuanza kucheza katika mashindano haya, na ukumbuke kwamba ndio ufunguzi wa mashindano haya kuelekea katika mchezo huo. Tuna imani kwa maana kwamba Al Ahly ni miongoni mwa timu bora barani Afrika, na tunafahamu ya kwamba Al Ahly ni miongoni mwa timu namba moja kwa ubora barani Afrika, lakini hata sisi Simba ni bora zaidi katika zile nafasi 8 kwa ubora wa vilabu Afrika, na sisi pia tumo. Na nafasi hii ambayo sisi Simba tumeweza kuipata sio nafasi ya bahati mbaya, bali ni nafasi ambayo kutokana na ubora tuliokuwa nao, kutokana na uimara tuliokuwa nao, ndiyo sababu ambayo CAF wao wameiona kutupa sisi Simba. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho Oliveira, huku akiwaambia waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo wa ufunguzi wa African Football League ambao unaenda kutarajiwa kuanza kwa Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hali ya kikosi iko imara zaidi na hali ya kikosi iko bora zaidi kuelekea katika mchezo huo, huku Aubin Kramo na Inonga Baka na pamoja na golikipa number 1 Tanzania Aishi Manula, Aishi Salum Manula, na yeye pia amesharejea katika kikosi hiko, na huku akifanya mazoezi na wenzake na huku wakijiandaa madhubuti kabisa kwenda kwa kabili Al Ahly. Kikosi cha timu ya Al Ahly kimeingia jana usiku majira ya saa 5 kamili za Afrika Mashariki na Kati. Lengo la kufika Tanzania ni kwenda kuwakabili, kwenda kucheza kutupa karatao ya kwanza katika dimba la De Stadio Benjamin William Mkapa, huku wao wakijiandaa na kuwa imara zaidi, na ukumbuke kwamba kwa kikosi cha Al Ahly wao wamekuja na wachezaji wao wote. PC Tau naye yupo kasoro tu Karaba ambaye yeye pia amekosekana kwenye kikosi hiko, lakini kwa baadhi ya nyota wote wa Al Ahly wameshafika hapa nchini Tanzania na wapo tayari kabisa kwenda kuwakabili Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba. Na mkutano kwa unaoendelea kwa hivi sasa ni mkutano wa makocha wa timu ya Al Ahly, na muona goalkeeper number 1 Mohamed El Shenawy naye yupo hapo katika mkutano na waandishi wa habari kuelekea katika ufunguzi wa mashindano haya ya African Super Ya African Football League ambayo yanaenda kuanza kwa Oktoba 20 ya mwaka huu 2023, na ambaye atakayechanga karata zake vizuri ndiye ambaye anaenda kuanza vizuri katika mashindano haya kuelekea katika mchezo huo. Tusubiri na tungoje tuone nani ambaye atakayechanga karata zake vizuri ndiye ambaye atakayeweza kupata matokeo kwa maana moja ama nyingine. Simba wana historia nzuri sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hukumbuke ya kwamba Simba wameshawahi kuifunga Al Ahly katika ardhi hii ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, si takriban ya mara mbili mfululizo Al Ahly ameweza kufungwa hapa katika ardhi hii ya Tanzania, na si tu Simba bali hata kikosi cha Dar es Salaam Young African walishawahi kuifunga Al Ahly katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Al Ahly wametua hapa nchini Tanzania, wanafahamu fika kabisa miongoni mwa vilabu bora barani Afrika ni Simba, nao pia wamo na wanaijua historia ya Simba katika uwanja wake wa Benjamin William Mkapa. Hali ya kikosi cha Simba kipo imara zaidi. Chota Clatous Chama Inonga Baka Varane na pia amesharejea katika kikosi hiko cha Simba. Lengo ni kufanya mazoezi ya pamoja na kocha Robertinho Oliveira. Amesema kwa maana kwamba kwa mpaka hivi sasa hakuna mchezaji yoyote mwenye majeraha na wachezaji wote wapo katika ubora zaidi. Amemzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, amemzungumzia Sadio Kanouté, amemzungumzia Mudhamro Yasini Selemba. Wote hawa wapo katika ubora zaidi na wapo katika uimara zaidi kwenda kuwavaa Al Ahly hapo kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tusubiri na tungoje tuone nani ambaye atakayechanga karata zake vizuri kuelekea katika mchezo huo. Macho na masikio tusubiri, macho kazi yake ni kuona na masikio kazi yake kusikia kile ambacho walimu wa vikosi vyote viwili hivyo kati ya Simba pamoja na Al Ahly, nani ambaye atakayeenda kumfunga paka kengere. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, ama unaweza ukaniita mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Inkmedia TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazoenda kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Inkmedia TZ kwa habari zinazojiri hapa nchini Tanzania na zile ambazo zinazoenda kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza kuweza kupata notification na zile update za mara kwa mara kwenye simu yako. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, mimi naitwa mpekuzi.com. Ni follow huko ili tuweze kushare habari za kimichezo na zile ambazo zinazojiri katika ardhi hii ya Tanzania na kuelekea katika mashindano haya ya African Football League. Simba wenyeji wataenda kuwakaribisha Al Ahly kutoka pale nchini Misri ama Egypt, na baadhi ya viongozi ambao watakaofika hapa nchini Tanzania si mwingine rais wa FIFA, shirikisho la mpira duniani FIFA, Gianni Infantino pamoja na Fabrice Motsepe. Wote hao wataenda kuwepo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na sio mwingine kocha Arsene Wenger ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Arsenal miaka ya karibuni iliyopita, naye pia atakuwepo hapa. Samuel Eto'o naye pia atakuwepo katika ardhi hii ya Tanzania kwenda kuangalia ufunguzi kwa mashindano haya.